Unajua Tanzania hii watu wanafikiri mtu aliyeendelea ni mtu aliye tajiri au mtu mwenye pesa.
Ni kweli.
Kuna mtu ana pesa lakini zinawapa matatizo makubwa kuliko mtu ambaye hana.
Yeah, ni kweli.
Lakini maana ya maendeleo ni nini? Maana ya maendeleo wala sio kuwa na accumulation ya hela nyingi.
Ni kweli.
Unaweza kuwa na hela nyingi sana lakini wala hizo hazina maana ya maendeleo.
Hazikusaidii.
Lakini maana ya maendeleo ni kule kuishi kulingana na standard za maisha. Yani how do you live within the society? How do you manage to take, unapata yale mahitaji yako ya kila siku? How to manage, yani comfortability nayo ni maendeleo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna watu wanaweza kuwa na mali nyingi, akisikia hata tu mjusi anapita juu ya bati ameshapata pressure. Sasa hayo sio maendeleo, au sio bwana? Lakini hatukatai, tunataka watu wapate na maendeleo mengine na utajiri mwingine na ule utajiri namna gani? Naweza nikasema unamchukua jambo hapa, tunamuona mnaanza kudili na masuala ya afya, masuala ya kazi, masuala ya teknolojia, masuala ya michezo. Hayo ndio maendeleo tunasema, kwa sababu kuna other persons who are benefited from you.
Yes, ni kweli.
Na kwa hiyo na mimi nilikoanzia, mimi nikisema siku moja nitakuja kueleza, mimi sioni, sio kwamba mimi eti ni mtu wa zamani sana, ni mtu ambaye nilikuja nikakuta changamoto za maisha zipo, and I know how do I break through.
Mm. Yeah.
I know how to, mimi labda nikisema tu a very first day of mine nilipoajiriwa, nikaona mshahara wangu hautoshi. Cha kwanza nilichokifanya mimi, nikajua mshahara upo, lakini hela yangu ya kwanza niliyopata mshahara wa mwezi wa pili, nilinunua gunia moja la mahindi.
Mm.
Niko pale Dodoma nakumbuka.
Mm.
Gunia lile la mahindi nikaenda kulisaga. Nikamtafuta kijana mmoja, rafiki yangu mmoja alikuwa mhudumu ofisini kwangu.
Mm.
Nikamwambia huu unga tutawatembezea mamalishe. Na kwa tukaanza, na kwa mimi biashara yangu ya kwanza kabisa, gunia moja la mahindi, nikasaga, nikaanza kutatawanya.
Mm.
Wale mamalishe wakaanza kusema, kwani wewe unaleta unga hapa?
Mm.
Unaenda kuchukua hela jioni. Hauwezi kuleta na maharage. Nikamwambia kumbe kununua maharage unaweza ukapeleka. Nikanunua tena gunia lingine la maharage, nikapeleka.
Mm.
Ni very long history how do I, na kile kiduka nashukuru mpaka leo kipo. Ninakuwa teuliwa kuwa kipo pale kwa sababu hapo vijana wanakishughulika kidogo tu, wala hakijaendelea, lakini unakuwa mkuu wa wilaya, ukimaliza unaambia nafasi imeisha, unarudi pale dukani.
Ukiangalia kinakukumbusha. Unarudi.
Unakaa pale unafanya fanya shughuli tena, unagombea tena mkuu wa mkoa, unakuja tena hapa, alafu mkuu wa mkoa ukiisha tena narudi tena pale kwenye kile kiduka.
Unarudi. Unarudi. Mm.
Sina tatizo. Wewe mkuu wa mkoa uko umestaafu, mkuu wa mkoa uko dukani. Sasa ndipo ninakopata hela.
Mm.
Ukienda dukani kununua nyama haisemekani hii imetoka na kuuza maji, imetoka na kuuza unga mamalishe.
Yeah. Ni kweli. Mm.
Lakini sasa vijana hizo kazi hawataki, wanataka. Alafu vijana wana ambitions za haraka sana.
Mm.
Kuna vijana wanatoka vyuoni wakifika tu, akipewa kazi hapa anaanza kuulizia sijui nitapata wapi nyumba, sijui nitapata.
Mm.
Sasa nikichukua nyumba ya hadhi hii, sijui nitapata wapi gari, sijui nitapata.
Nyumba ya hadhi hii.
Lakini sasa nitapata wapi gari na nini, lakini yani mimi nasema nikiona vijana wanang'ang'ana, yani mtaniwia radhi sana, watatasikia alafu wataanza kunisema acha wanipige tu madogo.
No, huo ni ukweli.
Mimi sina mashaka yote nikiona vijana wamemaliza shule wanaweza kusema eti sisi tunahangaika mbona. Mimi I don't have a problem. Mimi najua nilitoka hivyo na nikahangaika hivyo, na today I'm in this position, nikiamini kabisa nilipanga. Kama kuna kijana anataka kuamini aje nimpe a real kwamba nilianzia wapi kazi na nikaanza vipi kupanda ngazi moja hadi nyingine.
Nyingine.
Madhaifu. Mimi labda sasa hivi sijaendesha tu treni na wala sijaendesha ndege, lakini mimi nimetembea kwa miguu kwenda kazini sana tu. Nimeendesha baiskeli sana tu. Nikaendesha pikipiki sana tu, na then nikaendesha gari. Sasa hakuna kijana anataka kuendesha pikipiki, akitoka chuo kikuu hataki kuendesha pikipiki.